Hawaamini macho yao. Ukisikia hivyo unakumbuka nini? Lakini unakumbuka vipi ile waje waje tunataka waje. Yes, nipo na King Faida miongoni mwa vyuma ambavyo vimetumika katika kuhamasisha mashabiki wa Simba waweze kwenda uwanjani, waweze kuisupport Simba Sports Club. King Faida yeye ndo mtunzi wa hizi nyimbo zote hizi, hawaamini macho yao. Yote haya yametoka kwenye akili yake, kinywa chake na ubongo wake. Lakini tunaona Simba wakimpa sapoti kubwa sana. Leo tunazungumza na Faida, ikiwa kampeni za kwenda kuisupport Simba kimataifa zinaendelea, nasi tuna mengi ya kuzungumza na yeye. Hichi kispika hichi ndio chenye balaa hichi. Kwema Faida, nikukabidhi kwanza mashine hiyo.
Kwema kabisa.
Habari yako?
Habari yangu njema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimefurahi sana kuja hapa kukutana na wewe ndugu yangu.
Asante sana, nami nashukuru.
Nashukuru sana. Niambie zile nyimbo zile huwa unazozitunga zile, Faida, zile zinatokana na nini? Kipi kinakubusi unafanya vile?
Ile kwanza kinatokana kwa sababu Simba yenyewe iko ndani ya damu yangu. Tangu niko mdogo. Yaani tangu kipindi kile iko mchachu katika vikundi vya ushangiliaji niko mchachu peke yake. Basi mimi nimechukuliwa kutoka kwetu kule Tandale nikaingizwa kule, basi nikaa natunga na hapa wenzangu, matokeo yake mpaka sasa nikaa naimba mwenyewe.
Faraja kiasi gani kuona Simba wanathamini hiki, wanakichukua hiki, CEO Barbara anakufahamu, watu wote wa Simba wanakufahamu, Faida na hichi ambacho unakifanya?
Nimepata faraja kubwa sana kwa sababu mwanzo nilikuwa sitambuliki mpaka sasa hivi natambulika. Unaona, nimepata faraja kubwa sana kwa sababu hata kipindi cha ndoa yangu watu huko kwa Ngozoma wote wakawa wanashangaa huyu mtu gani wale wale tatu watu hawa. Basi wanakuja kuniona kwamba wao walikuwa wananiona lakini walikuwa wanijui mimi niko katika nafasi gani.
Watu wa Simba. Ndio.
Walishangaa sana. Wakasema da, kweli wewe mtu mkubwa.
Sasa hivi umekuwa mkubwa, Faida ukizungumzia Faida unajua hii Faida kweli, hili jina hili lina faida kweli kwa Simba hili.
Lina faida sana.
Niambie, huwa unajisikiaje mpaka Sakho Pape ule Pape Osman Sakho naye anaimba hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Unajisikiaje ukiona mpaka wachezaji wa kigeni pia wanaimba hiyo?
Najisikia faraja sana, nasema kwamba kile kitu ambacho kilikaa kwenye ubongo wangu kimefika kwa watu wengi na wanakifanya kazi vile vile.
Sawa. Umekuwa haraka sana kuandika hivi. Kidogo tu tunasikia verse nyingine, kidogo tu nyimbo nyingine, na kila ukiimba watu wanaitikia. Inatokana na nini ule uharaka wako?
Mimi natokana yani kwamba napendaga sana kutunga linapotokea jambo basi na mimi nataka pale pale. Kwa sababu kwanza kuna vipande vingine nakuaga na vitayarishaga na ika hivi. Kwa hiyo linapotokea jambo basi na mimi naunga pale pale. Nachukua kipande hiki, nachukua kipande hiki, naweka kitu inatoka.
Nikumbushe nyimbo yako ya kwanza kuimba kwa ajili ya hizi hamasa za Simba ilikuwaje?
Yaani hamasa za
Za kwanza kipindi cha Ahmed Ally cha ameingia Simba. Maana hichi ndio ulikuwa umevuma sana hiki.
zile kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo ambazo nilikuwa nimetunga mpaka watu wengine wakawa wanazipitia wakati mimi ndo nilotunga zile. Sasa ilikuwa inaniuma sana, lakini sasa baada ya kufikiwa kwangu mimi nikanishukuru, nikasema sasa hapa ile kilio changu kimefika.
Ipi kwa mfano ilikuwa wanaimba pia watu wengine?
Hiyo kama hii nani kwamba utasikia kelele huko analia, utasikia kelele huko ayo, kwani vipi mnyama anafanya yake.
Nasikia kelele huko analia, kwani vipi nyama nafanya yake.
Hiyo litumika sana kwa watu wengine.
Ilitumika sana.
Imetumika.
Okay. Baada ya kutumika sana ilikuwa inakuchoma kiasi gani?
Ilikuwa inanichoma sana kwa sababu unajua mimi ndo nimetumia nguvu zangu kuitunga ile nyimbo. Umeona? Alafu sasa wanakuja wanaitumia watu wengine mpaka wanaenda kurekodi kana hii inakuwaje? Lakini sasa baada ya pale sasa kutambulika kwamba huyu ndo aliyofanya kitu hiko. Nilisikia faraja sana kwa sababu baada ya kutambulika kwamba mimi basi hata yule kama alitunga anaonekana yani kwamba alichukua anaonekana sio, kumbe mwenyewe ni huyu. Na baki baadhi ya mashabiki ambao wananitambua mimi kwa sababu wanashangaa hii nyimbo mbona huyu alitunga siku nyingi afu mbona iweje anaimba mtu fulani? Umeona? Basi baada ya mimi mwenyewe sasa kutambulishwa bwana huyu ndo huyu. Hapa nilikuwa najisikia faraja sana.
Ilikuwaje ukakutana na watu wa Simba, viongozi wa Simba kina Ahmed Ally, ilikuwaje?
Kutokana na kazi zangu ambao nilikuwa nazisikia, umeona, na tawi langu ambao ndio kwa linanitambulisha zaidi baada ya tawi langu wekundu wa Terminal.
Tawi la Simba? Tawi Okay.
Kwa hiyo baada ya zile ikabidi wao mpaka akafika kwangu, na mimi ninapokuwa nimeitwa sehemu natoa vile vitu.
Ndio.
Mtu nani nyimbo hii imetoa hii nyimbo hii. Unaona mpaka wanapata hamasa, kweli huyu mtu.
Huyu mtu ana vitu.
Ana vitu adimu sana.
Niambie katika nyimbo ambazo umeziimba, ipi unaweza ukaiweka hii namba moja, hii naikubali sana, hii naipenda sana hii?
Kuna nyimbo ambayo ile na wana Simba, yani ile hata mtoto mdogo, yani mtu wote, yani kwamba ukipiga ile pale tayari.
Ile. Hebu nipe kidogo unapiga.
Wana Simba, oh, wana Simba, oh, wanangu mikono juu, mama mikono juu, wanangu mikono juu, mama mikono juu.
Twende
Weshikilia chini mwanangu cheza singeli, weshikilia chini mwanangu cheza singeli.
mama.
Aya mbuli poli poli popo mbuli poli po mabawa, yani hiyo mtu wote yani.
Hiyo hatari. Sasa hii umenikumbusha kitu hapa. Ahmed Ally aliingia uwanjani ile siku ya Simba Day akapiga wana Simba.
Oh.
Ilikuwa imetrendi sana mitandaoni. Kumbe ilitokea kwako ile.
Hii tokea kwangu nimeitunga mwenyewe.
Okay.
Hiyo ina miaka kama 5 sikosei hivi.
Ilikuwaje Ahmed Ally alivyoifanya vile, ulipokeaje? Ulipata nafasi hata kuzungumza naye kumwambia bwana uliua hapa?
Kwa sababu siku zile nilikuwa tayari nishakutana naye mpaka tunaingia katika Simba Day, na ambapo na mimi nikopo katika watumbuizaji na mimi nimo, kwa hiyo nilikuwa sijai nani, kwa sababu tayari nishatambulika. Kwa hiyo nilikuwa nazidi kujisikia faraja tu, kwa sababu nakumbuka mimi katika Simba Day niliwahi kushuka uwanjani kipindi hicho Arusha iliyofanyika Arusha ile, tukawa kuna weusi nani, na mimi nilishushwa nikashika mic nikaimba. Baada ya ile pale sijatokea tena mpaka hii hapa ilivyokuja Ahmed Ally, na mimi ndo nikapata nafasi hiyo tena, ndio nikaimba hii Simba Day.
Huwezi kusahau nini kwenye kampeni hizi za kimataifa? Binafsi ukiniambia nitaje vitu ambavyo nilishuhudia kwako wewe, ni ile ya RS Berkane ile wanakuja Berkane, hawaamini macho yao, hawaamini macho. Wewe huwezi kukusahau kipi?
Siwezi kukisahau kwa sababu gani? Kwanza siku ile kwanza tulitumia muda mwingi sana, kwa sababu nakumbuka tulianzia asubuhi, tulizunguruka kuanzia, tulianzia hii nadhani tulianzia Mbagala. Tulianzia Mbagala hiyo mpaka Chanika, Chanika tumekuja kumalizia Kampala hapo Gongo la Mboto. Yani sitosahau.
Ile ya Mwarabu anavyokufa ile.
Sitosahau.
Huo unapata vibe kiasi gani? Kila unapoimba unakusanya kijiji chako, unaondoka nao kwa sababu hichi kispika kina balaa lake hichi ujue.
Haika kina balaa sana, kina balaa sana.
Watu kila unapopita watu unawabeba, unakusanya. Vile huwa unahisi kwa nini? Kila unapoenda watu wanakuja, unaondoka na kijiji chako.
Ila naye kutokana na utunzi, kwa sababu mimi nyimbo zangu nyingi naimba, naweza nikaimba nyimbo ya kutumbuiza kama kuchangamsha watu, lakini nyingi sana nahusia Simba.
Okay.
Kwa sababu ndio timu yangu na nilokaa ndani ya moyo wangu.
Safari hii mnaenda kukutana na Waangola. Faida ukiachana na kuimba tu, wewe ni mtu wa mpira, mtu wa soka, unalifahamu soka, umeanza tangu ukiwa kwenye udogo wako. Safari hii unafikiri mambo yatakuwaje? Mtatoboa kule Angola?
Ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu lazima tumtangulize Mungu mbele, afu mengine yafuate. Mimi nazidi na naomba na Simba wote Tanzania nzima mpaka wale nchi za nje, tuombe dua, twende huko, tukafanye vizuri na tuje hapa tuje kumalizia kazi. Nadhani hapa da siku hiyo itakuwa hapatoshi.
Sawa. Faida, mlienda Zambia, Lilongwe, Malawi, inamaanisha mlienda Malawi kucheza na Nyasa Big Bullets kule, mlienda kuhamasisha. Niambie, nimehadithiwa vingi sana kwamba Simba mlifanya balaa kubwa sana kule mlivyofika tu mkaanza kuimba. Ilikuwaje?
Kule ilikuwa balaa zito. Kwa sababu gani? Wale kwanza walikuwa na nyimbo zao, kumbe wale katika uimbaji wao wanaimba yani kwamba kabla mpira hujaanza. Ule mpira ulivyoanza wale pressure. Sasa sisi pale ndio tumeshika nafasi ile pale, hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Yani off time na sisi tulikuwa tuna nani, tuna kiwasha.
Mnakiwasha tu. Kule mlikuwa mnapiga nyimbo gani? Mlikuwa mnaimba nyimbo gani?
Kule tumeimba nyimbo nyingi ambazo zinahusu kuihamasisha Simba, umeona
Mfano nyimbo mbili.
Nyimbo mbili.
Mlikuwa mnaimba Malawi.
Kule nyimbo ambayo ya kwanza kwamba Simba yo, Simba yo, Simba yo, aya mwanangu tia dua, oh tuawe, nasema tia dua, wa Malawi tuawe.
Simba, Simba yo.
Hiyo ilitumika sana. Kwa sababu gani?
Wa Malawi wakawa wanashangaa nini?
Hiyo nyimbo ndio maana napendaga kuimba kwamba kwanza lile tendo la sako kufanya hivi ananyunyiza. Kwa hiyo ile nikisema tia dua, wanafanya hivi wananyunyiza ile.
Ananyunyiza ile. Watu wanafanya hivi tu hawaelewi. Wa Malawi hapo wanashangaa wanafanya nini?
Wanashangaa vipi? Kwa kumbe nikiimba nyumbani na manangu pale tu, tia dua.
Wanangu tia dua, dua, tia dua, Malawi tu we hatari sana.
Malawi tu awe, nasema tia dua.
Wimbo mwingine ulikuwa mnapiga kule Malawi?
Nyimbo kwanza hapo kuna nyimbo ambayo kwamba ile ya kwanza kuna nyimbo ambayo naimbaga ni kukusanya. Wana Simba wote tuungane, atayecheza na Simba tumfunge. Wana Simba wote tuungane, Atayecheza na Simba tumfunge, na kwambia leo tuwakomeshe jeuri yao, nasema yani kwamba pale nahamasisha wana Simba wote waje tufanye baraa.
Tuungane. Wa kwanza waje tukutane kisha tufanye balaa. Wa Malawi wakachanganyikiwa.
Lakini mimi napendaga kumalizia ile kwamba yani kwamba sasa Simba tushafanya mambo yetu, tushaomba dua zetu, na sasa nahusia wachezaji tupeleke Simba, tupeleke kwenye makundi, Simba tupeleke kwenye haya, nasema tupeleke kwenye makundi, nasema tupeleke kwenye haya, Simba tupeleke kwenye makundi, Simba tupeleke kwenye haya, nasema tupeleke kwenye makundi, nasema tupeleke.
Kwenye makundi, kwenye makundi, tupeleke kwenye makundi, kwenye makundi, Simba tupeleke kwenye makundi, tupeleke kwenye makundi, tupeleke kwenye makundi.
Yani hiyo nyimbo yangu hiyo kwamba nikimba bani paka ule baadhi ya moyo nasikia kabisa kuna kitu.
Unasikia kabisa kuna kitu ndani kinafurahi kinazungumza.
Kwa sababu pale nanungunika. Unaona, alafu kitu kinatoka ndani ya moyo tupeleke. Yaani kwamba hata mchezaji mmoja anasema hapa kweli iko kitu.
Hapa kweli tunapewa ujumbe.
Yaani pale inafika kipindi paka nataja baadhi ya wachezaji.
Wesako tupeleke
Kwenye wezako tupeleke kwenye haya, nasema tupeleke haya, nasema tupeleke haya, fili tupeleke kwenye makundi, nasema tupeleke we chama tupeleke kwenye makundi, oh tupeleke haya, Mkude tupeleke kwenye makundi, baba tupeleke.
kwenye makundi, kwenye makundi, tupeleke. Hiyo hatari sana hiyo. Tupeleke kwenye makundi, tupeleke kwenye makundi, kwenye makundi, sema tupeleke kwenye makundi, kwenye hiyo hatari.
Yani pale lazima niwataje wanangu yani, kwa sababu wao ndo wako kule, sisi tuko juu tunahamasisha.
No. Na wanasikia sana.
Nawasikia.
Faida mimi naelewa sana. Unajua mimi mwenyewe nikisikia hizi nyimbo zina hamasa sana. Kuna namna ambavyo mtu ukiambiwa unajihisi kwamba yes, hawa watu wameniamini na kuna kitu wanahitaji nifanye kutoka kwao. Ukiachana na Sako alivyoimba ile wimbo wa hawaamini macho yao, ushapata comment yote kutoka kwa mchezaji wa Simba?
Bado sijapata comment.
Labda pengine kukutana nao tu ndio huwa inakuwa, lakini mambo yanawafikia.
Mambo yanafikia, yanafikia. Ila comment sijapata.
Vipi za wanasimba wenzio?
Wana Simba wenzangu wengi tu na ambapo mimi paka mtu mwingine anaweza akaja akanisalimia au kinifanya hivi au kanipigia simu. Yaani wengine paka mtu simjui. Yaani ananipigia kutokana na ile na kazi zangu, ananipenda, na ninapoenda mkoani napata hamasa kubwa sana. Kila mtu anakuja, vipi Faida? Vipi unaona? Iko hivyo yani.
Hujawahi kuandika kwa Ahmed Ally? Yani kumwandikia tu Ahmed Ally kale kanyimbo kale. Unajua kama vile unavyofanya sijui Sako tupele ya Ahmed Ally, mbona kama siku kama inakuja kichwani nakataa.
Kwa katika kumwandikia? Sijawahi.
Hebu sasa mimi nataka huu mtihani sasa nakupa sasa. Kwa sababu Ahmed Ally ni miongoni mwa watu ameniambia Alwatani nenda kwa Faida, nenda nenda. Amenituma yeye kwa sababu Faida wewe unaandika haraka haraka, wewe unaweza kutunga verse haraka haraka. Ni kecha Ahmed Ally, baadaye tutakieka cha Mpenja TV. Sisi ndo tumekuja huku.
Hapo kuna nyimbo yangu nyingine ambayo naipendaga sana kuimba naye, ambayo naye inahamasisha. Haya jamaa si mapenzi o kwetu ma, haya jamaa si mapenzi o niko lazi nikakope nkaione Simba, niko lazi ntoroke kazini nkaione.
Kwetu mahaba nikaione Simba.
Yani hiyo nyimbo kuna kweli kuna wengine wanatoroka. Na mtu anakopa, mimi sina kitu, ngoja nikakope kwa fulani.
Yaani anakopa 3,000 akae tiketi.
Akaione Simba. Hata mwingine yuko mkoani, mtu anaamua ila akakope. Anakubali apate deni kwa ajili ya Simba.
Ndio, ndio.
Hiyo nyimbo na nani, kwa sababu hiyo nyimbo hiyo nakumbuka nilikupo sijui mwaka gani ile watu walikuwa wanaenda nani Zanzibar. Sasa mule yule alikuwa anaenda Zanzibar wakakutana na watu wa Yanga. Unaona wanampiga piga vijana, alikuwa mwanamke. Umeona? Wanampiga piga vijembe. Akasema, akanipigia simu, Faida, hebu bwana, hebu nitungie nyimbo fulani kwa sababu hapa kuna watu hapa wananiona wananipiga piga vijembe. Nikamwambia basi nipe dakika 5, ndo nikaitunga nyimbo hiyo hapo. Hiyo alikuwa yani paka akafika Zanzibar, ambia hiyo nyimbo iliwashika wote.
Ukaweka dakika 5. Kuhusu Mpenja TV na Ahmed Ally nikupe dakika ngapi?
Bado sijakuelewa ni yani.
Ahmed Ally tumwandikie verse yake, tumtungie kipande chake, tukiimbe hapa kwenye Mpenja TV. Alafu kipande kingine kitaihusu Mpenja TV, tutakiimba hapa kipande cha Mpenja.
Ahmed Ally kwanza kuna kipande chake ambacho mimi napendaga hata nikikutana nacho nimwimbie. Yaani kwamba nataka mumjue Ahmed Ally ndio huyo, nataka mumjue Ahmed Ally.
Ahmed Ally poa una baya. Yani wapo, yani nilimtungia kwa niaba yake. Kwa hiyo hiyo nishamwandikia.
Kumbe tayari ushamwandikia. Ahmed Ally poa, una baya.
Nishamwandikia. Una nataka mumjue Ahmed Ally ndio huyo.
Huyo
Nataka mumjue Ahmed Ally ndio.
ndio
Ahmed Ally poa una baya, ona sema poa una
una baya. Una baya. Hicho hatari sana Faida.
hiyo hatari sana.
Una Angola Simba inaanzia ugenini sasa safari hii. Baada ya hapo wanakuja. Unatamani kule ugenini yapatikane matokeo gani?
Mimi kwanza ninachoomba ni ushindi. Hayo mengine siyatarajii. Yaani ninachoomba zaidi ni ushindi. Nikipata kule ushindi napata matumaini. Yaani kama kile tulikifanya Malawi, basi na huko tukifanya hicho. Yaani nitakuwa na faraja kubwa.
Okay.
Yaani tena kwanza nitaandaa kitu hatari.
Wapinzani nao wanashiriki kimataifa ujue. Unaonaje speed yao?
Wale speed yao ujue wale maneno mengi, na ndio maana kuna kipande kingine nilikuwa nimeimbaga kwamba Simba ndio ilopambana paka Tanzania kupata nafasi ya kuingiza timu, na sio kwamba kwa kubahatisha, mara tatu.
Mara tatu ndio.
Sasa wao ni watu wa kubeza, lakini Simba ndio ilopambana na hivi.
Ndio.
Sasa na hao sasa hivi waingie. Tunaangalia waingie joto.
Hivi ushawahi kuandika nyimbo yote kwa ajili ya mtani, kumtania tu mtani?
Kwa sababu yani kwamba nilikuwa naimbaga nyimbo kwamba kazi yao Mbeya kila mgeni wanampokea wao, kazi yao Mbeya kila mgeni, kazi yao Mbeya kila mgeni wanampokea, shughuli ya jali kwa kijola kashasio.
Mbea kila mgeni wanampokea wao. Pokea wao.
Unaona? Yaani kwamba kila mgeni sisi tulikuwa kumbe sisi tulikuwa tunaipambania kwanza kuitangaza Tanzania, lakini wao wenzetu walikuwa wapendi.
Ndio.
Sasa ndio maana nikaitunga hiyo kazi yao Mbeya kila mgeni wanampokea, shughuli ya jali kwa kijola shashona.
Ndio. Shule ya Kijola wameshakishona.
Unakuta mtu nani tayari washanunua vijezi jezi. Vipi?
Di Agosto atatua hapa bila shaka. Wakitua sasa hapa Tanzania ndo balaa lenu sasa, tutaona kina Faida nyie. Safari hii tunaenda Tanzania, tunaenda Dar es Salaam yote hii kuhamasisha.
Hiyo nakwambia
Unatamani kulivalia njuga swala la Angola kwa sababu mkipita hapa mkifanikiwa mnazidi kusonga hatua za mbele.
hilo na nini nalivalia njuga sana, nalivalia njuga sana na nitatoa nguvu zangu zote na jasho langu kuimbia timu yangu. Kwa sababu ndo maana kuna nyimbo naimba kwamba niache niimbe naimbia Simba yangu, niache niimbe naimbia we Faida, niacheni najidai na Simba yangu.
Imbia Simba yangu,
Kwa hiyo najidai na Simba yangu.
niacheni Simba yangu.
Kwa hiyo nitaimbia sana.
Sawa.
Nitaimbia.
Niambie lile kundi lako, wale watu ambao huwa unaongozana nao, wale ni akina nani? Wako wapi?
Wale wapo kwa sababu gani ninachokifanya mimi pale, kwanza nilichukua mimi niko Temino, wale ambao wenzangu wengine wako Mpira Pesa, umeona, ambalo tumefanya kama vile mseto fulani. Ndio maana yani kwamba wao wako na kila mtu anakaa ni mahali kwake. Mwingine anakaa Mwananyamala, mwingine iko Tandika, mwingine iko Mburahati, iko hivyo.
Siku ya tukio mnakutana au huwa mnakutana hata kabla siku mbili siku tatu kwa ajili ya Yesu, au nyinyi mnapiga
Yes, kwa hamna mimi bwana, mimi yangu mazoezi yangu, mnaona mtunzi wangu huyo kwa mwandikaji wangu. Tamingine naweza nikaja na kipande.
Wife si wife uko wapi? Unajua wife anakaa mbali mbali bwana.
Yuko mama mtu. Hebu njoo kwanza.
Mama mtu.
Njoo kwa sababu huyu ndo anakuwa ananiambia nikiwa na kipande naweza nikamtumia kama message. Hebu ni kiweke hicho. Mimi nikija naunganisha.
Mama mtu aje na mwanao hiki, nasikia hiki anajua sana kuimba.
Anajua hiki njoo.
Shemeji. Shemeji njoo mara moja bwana. Shemeji amekaa ndani. Shemeji mara moja tu. Tunakuomba bwana. Kumbe ana siri kubwa sisi hatujui bwana.
Huyo ndo nani wangu anahifadhi vile vipande pande vyangu. Mwenyewe naweza nikapata kipande hiki nikamtumia eta kama message, nikija naunganisha napata kitu. Iko hivyo.
Yeye anachangia nini sasa? Kwenye hizi, yeye mchango wake mkubwa ni nini? Shemeji njoo bwana.
Mchango wake.
Shemeji mimi nikupishe kwanza ukae hapa. Kaa hapa kwangu. Mimi nitasimama. Shemeji. Kwema.
Kwema.
Habari yako?
Nzuri.
Nikupongeze kwanza. Faida ameniambia kwamba wewe una mchango mkubwa kwenye hizi vesi za Simba hizi.
Asante.
Niambie katika nyimbo ambazo umewahi kushiriki, ilikuwaje? Alikutumia vesi au ilikuwaje?
Huyu kwanza huwa akipata nyimbo lazima nitumie message kwenye simu yangu. Kwa akituma message mimi huwaga nazihamisha kwenye daftari.
Unaziamisha kwenye daftari. Alafu yeye anakuja mnaimba pale. Kwanza unaweza kuimba mama mtu.
Kabisa siwezi.
Sasa unasaidia vipi? Wewe unaandika, unazichukua unaziweka kwenye daftari tu basi. Kitoka hapo inakuwaje?
Mimi nachukua tunaweka kwenye daftari, basi akitoka hapo mwenyewe anapitia. Kwa hiyo akipitia mimi nakuwa naambia ayapitia, mimi ndo nasoma, yeye haoni hapo. Akikosea.
Kumbe unamkaririsha. Aha. Huyu hajawahi kuchelewa huyu kwa sababu ya mambo ya mpira huyu. Niambie shemeji, niambie hapa hapa. Faida hajawahi kuzingua kwa sababu ya mambo ya mpira huyu.
Hajawahi kwa kweli.
Au unajua kwa sababu kazi yake ndo mpira, utafanyaje sasa? Unalifahamu hilo?
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba.
Ah, sio kwa sababu King Faida ni Simba na wewe ulikuwa hajawahi kuwa timu nyingine yoyote.
Huyo hajawahi kabisa.
Ah, unamtetea.
Hata simtetei kwa sababu yeye mwenyewe huyo, yani paka kusafiri, anasafiri.
Usikute ni mwananchi huyu. Anasafiri na Simba kwa sababu ya Simba. Kumbe mmekutana.
Tumekutana.
Njiwa mnaruka pamoja, ndege wazuri wanaruka pamoja bwana. Chikiti. Niambie wewe una mtazamo gani Simba safari kimataifa mnacheza na Angola wale, unatamani nini kitokee? Swali gumu hilo.
Mimi nawatakia tu Simba ushindi. Na nachotaka tushinde, tuzidi kusonga mbele.
Unatamani nyimbo nyingine zizidi kuandikwa na Faida au imetosha?
Hizo tena kila siku.
Kila siku anaandika nyimbo, wewe unatunza tu. Kazi yako kumkaririsha. Kumbe wewe tukikutafuta utupe siri wewe, utuambie bwana sisi tunataka kuiba nyimbo moja, tukikutafuta wewe mambo safi.
Ah, sio kweli.
Hauwezi kutoa siri.
Siwezi kutoa siri.
Nikushukuru shemeji, nikushukuru, nikutakia wakati mwema, uende ukapumzike, sisi tunamalizia mahojiano yetu.
Na asante.
Ah, shukrani sana.
Wewe kitabu kuja kuimba?
Hiki ni mwanao wangapi? Hiki.
Huyu mwanangu wa tatu.
Ah, okay. Hiki naye niambie story yake kuhusu hiki anavyoimba. Unaniambia hiki anajua
Hiki yeye ananifuatilia kutokana na mimi kwa sababu gani? Kuna clip ambavyo vinakuwepo kwenye simu. Kwa hiyo akija vile anaangalia basi yeye ndo anafuatisha.
Hiki. Njoo kwanza hiki, njoo tukuone huku. Amekaa kimya.
Njoo basi wimbe.
Unajua tangu nimekuja hapa nimeona amekaa kimya.
Huyo katoka kwenye homa, naona hata ile dawa ndo amemalizia ndo maana.
Kumbe anaumwa. Njoo hapa hiki mwanangu, njoo. Ah. Njoo kae hapa, njoo. Mambo vipi? Unaitwa Iki nani? Nitajie. Au hujui hata kusema jina lako? Haujui. Tuangalie kule, tuangalie kule. Kaa hapa, afu mimi nataka uniimbie. Kumbe unaumwa. Pole. Pole. Mtu akikwambia pole unasemaje? Eh? Sema asante.
Ongea basi, mwambie asante. Anajua kila kitu.
Sema asante. Anaogopa. Ah, hiki niimbie nyimbo moja ya baba. Nyimbo unayojua ya baba niimbie.
Imba basi.
Imba.
Au tupende na mic yako ushike hivi.
Tukupe na maiki?
Imba basi.
Anaogopa.
Imba basi.
Anaogopa maskini. Hiki ametoka kuumwa. Pole, umesikia? Pole. Ah, nenda katulie kwanza. Siku nyingine tutakuja ukiwa haumwi. Najua utatuimbia, utatumfanyia fujo zako, si ndio? Eti anakubali. Sawa, Faida, zungumza na wanasimba wenzako katika mambo haya ya michezo, unawashauri nini? Kwa sababu tumesikia hata Ahmed alikuwa akilalamika wanasimba hawajai uwanjani, hawajai uwanjani. Hebu ongea nao kwa sababu wewe pia upo katika kamati hizi za hamasa.
Mimi kwanza ninachoomba ni mshikano, kwa sababu mshikano ndio unaotia hamasa ya kila mtu kumtia mvuto. Umeona? Na vile vile hii Simba hao wenzetu wanakuwa wanaiga wana nani tu mara sio Simba natumia sio Simba tangu kipindi hicho ndio inajaza uwanja. Umeona? Mimi ninachohamasisha wenzangu tujaze uwanja kwanza hiyo siku ambao hao Angola wanakuja hapa tukaujaze uwanja.
Ndio.
Yaani waliokopo mkoani, waliokopo wapi wote. Unaona, tukusanyike kwa pamoja tukaujaze uwanja na tuisupport timu yetu kwa nguvu moja.
Ndio.
Nikiwa mimi mwenyewe King, nikiwa narusha vitu vyangu.
King Faida. King Faida. King ni mfalme. Nataka muifahamu Mpenja TV ndiyo hiyo.
Nataka mwijue Mpenja TV ndio.
Ndiyo hiyo.
Mpenja TV poa, hamna baya.
Haina baya.
Mpenja TV poa, hamna baya.
Hatuna baya. Nimekipata kipande changu.
Au sio?
Ndio hicho nilichokuwa nakihitaji hicho. Hebu nipe tena tukipige mara pili.
Nataka mwijue Mpenja TV ndio hiyo. Nataka mwijue Mpenja TV ndio hiyo.
Hiyo.
Mpenja TV poa, hamna baya.
Hatuna
Mpenja TV poa, hamna baya.
poa,
Mpenja TV poa, hamna baya.
hatuna baya. Nikushukuru wewe ambaye umetazama, na wewe huna baya bwana ambaye unatutazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka hapa Tanzania, Josen Traders, wauzaji bora wa vifaa vya ujenzi. Ukitaka kujenga nyumba nzuri, hakikisha unajenga na vifaa vya Josen Traders for your building solutions. Wapo pale Buguruni Chama. Lakini unadhaminiwa pia na Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kabisa, perfume za maana, sio perfume tu, saa, miwani, wanapatikana Sinza madukani. Kadhalika wanadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Police Tanzania. Yes, ni Simba Sports Club hao wenye Vunja Bei yao. Sisi tunadhaminiwa na Vunja Bei bwana. Endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine, tunakutakia kila laheri. Lakini pia nimeacha kukuambia habari njema za Merere Sports. Ukihitaji vifaa vya michezo, ukihitaji kununua t-shirt, jezi kali, ukihitaji kununua mipira mizuri, wafuate pale Merere Sports. Mimi Alwata na Abdulaziz navalishwa na Boss Kalewa anayeuza t-shirt 10,000 na jeans kwa shilingi 18,000. Maduka yake yaliyopo Tabata, pale reli roundabout. Lakini ukihitaji kwenda Ubungo, Riverside, njia panda chuo, Mabibo na sehemu zote za maduka ya Boss Kalewa. Kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.